Kwenye ufungaji kila mmoja ana fomula yake, lakini unaweza kumkuta mtu kaifunga ihram, mfano linaburuzika hivi chini, mfano anaikanyagia, manake hapa afadhali anaibu mpaka chini kabisa kwenye nani, manake kabisa, mfano pengine hivi. Sasa hivi akiburuza kama hivi, hii sio sahihi, hii sio sahihi. Kwa mwanamme lazima kisigino kionekane, haina dhehebu hiyo, hiyo haina dhehebu kwamba ili dhehebu la Ansari Sunna. Kisigino kuonekana wakati wowote, wala halina ikhtilafu. Kisigino kionekane, si lazima ije huku, lakini kisigino kionekane, la kwanza hili. Lakini kosa jingine la pili ambalo mtaliona, watu wanaifunga chini ya kitovu. Kitovu hichi hapa, sio yeye anaifunga hapa kitovu. Utakuta mtu ashachoka taabani, kitovu kiko nje na huku ana moja tu hii. Kwa hiyo yote mawili sio. Upande wa kina baba, jitahidini vizuri sana mnapovaa ihram, maanake pengine umefika airport kidogo umechoka vibaya mno, sasa usije ukaenda ukakaa hivi. Tunatoa tahadhari kwa sababu ni vitu ambavyo tushaviona na hatuna tabia ya kumficha mtu, tunaeleza ule ukweli ulivyo. Unakaa hivi mpaka wengine sasa bwana kamshtue basi. Umeona eh? Hivi ni vitu ambavyo tahadhari.
Uchi wa mwanamme na baina surra, kitovu na magoti. Hapa uhakikishe kwamba vipi hapaonekani kitovu na nini na magoti. Na Sheikh kaelezea kuhusu masuala ya kukokoteza, isbal ni haram, haifai kukokoteza. Kwa maana hiyo msuli unafungwa kwa aina mbalimbali. Pengine yeye kaonesha aina la kufunga msuli, lakini unaweza kufunga hivi kiurahisi juu ya baina ya kitovu na tumbo hapa. Nafanya hivi, hii moja ya kushoto na iweka kubwa kwanza, naileta hapa, unaona hivi eh? Hii hapa hii naikunja kunja hii ncha hii naisokota hivi naingiza, tumeona hiyo. Alafu hapa kwa sababu hapa reception hapa nataka kufanya hii, inaileta hivi, naifunga hivi, tumeona hivi eh? Tumeona hivi, hii inakaa hapa, tumeona hivi. Hii naikunja tena hivi hapa kidogo panakuwa na zito zito kidogo, si ndio? Naifanya hivi, naona japo ndio hii imekaa, na ukifunga na mkanda itakuwa umeidhibiti zaidi, ukaitight. Hii haina ufundi sana kufunga, almuhimu kufunika hapa, lakini unaweza ukaichukua tena hii kulia ikazidi hii ncha ukaileta hapa ukaingiza, umeona hii? Alafu hii hapa ukaileta hii, hii ncha ukaitafuta hii ncha ya huku, hii ukaja ukaingiza tena hapa hapa, itakuwa umefunika hivi. Imefahamika? Lakini kabla ya kuzoea mwenyewe, tutakupa ihramu hizi, utakwenda kuzifanyia mazoezi jinsi ya kuzifunga. Ile tumesema shauti tatu za kwanza ni sunna kuwa bega wazi la kulia, eh? Unatoa hapa unaleta hapa, hii unaileta hapa, basi sawa eh? Kulia unaleka wazi, mzunguko mitatu ya kwanza ya tawafu, ya tawafu al-qudum peke yake inshallah.